Mzima. Ukiwauliza mbona hamtaki Ruto, watakwambia hao ndio walimweka na hao ndio watamtoa. Na ukienda kwa kina, sioni sababu. Na wacha niwaambie kitu kimoja. Sasa kuna mambo ya kulipa hao wenye walipata hiyo majali kama accident hiyo ya 2017 compensation in short. Hao ndio wameanza kuleta nini? Kuleta siasa. Na hii corruption yenye watu wanaongelelea inaanza huku chini. Saa hii mwenzako aliumia. Saa hii wewe tu utaki apate kitu. Na wacha niwaambie Wakenya, nimesikia kama watu wanasema hapa, oh, mara Wajaluo hawakumpigia Ruto kura. Ni ukweli, lakini tulimpigia kura indirect. That's why hata saa hii Raila ako hapo, ndio maana tutamsupport, mpende usipende, bado tutampigia kura. Na ukijaribu 2027, nasikia kama watu wanaongea hapa, ni Wajaluo waanze mapema waende nyumbani. Hatutaenda saa hii na hatuendi. Hiyo 2027 tutakaa hapa. Wenye watapiga kura hapa, msiende nyumbani na kura ya Ruto. Usiende nayo, piga kura na watajua hii Kenya si yao. Hatutaki kutishiana hapa, lakini waendelee polepole. Hii Kenya si yao, Kenya ni ya Wakenya. Na hii nataka niwaambie kwa wale ambao wako huku ama wako hii Kenya, tulieni na tutawapanga. Mnasema mtatupanga, hatutakubali. Upende usipende, ulie usilie. Mlisema Ruto ni Mungu, si Mungu ako hapa saizi? Na saizi mnataka nini? Sahii mtu anasema is corrupt. This is the first time Kenya Airways have their highest profit this era. Je, wakati wa Uhuru ama Kibaki, Kenya Airways walikuwa wanapata tu losses, losses, losses. Juu because those people, him himself Ruto ameziba nini hizo mwanya. Ndio maana si wa Kenya ndio hawataki Ruto. Mimi niko hapa kuambia kuna tribe wachache, watu wachache wamekaa chini wakasema hatutaki huyu mtu. Jua nini? Hawawezi nini? Hawawezi iba. Sasa wacha niwaambie Wakenya, tukue na kura zetu, na ukiwa hapa unalia ati mara unataka nini, tafuta kitu chenye unaweza fanya kama we ni kijana. Na nasikia kama mna complain Ruto anaenda wapi? Homa Bay. Ruto enda Homa Bay, enda Migori, enda Siaya. Walituambia siasa mbaya, maisha nini mbaya. Sasa wanataka ufanye nini? Hiyo siasa yenye wanacheza hiyo hatuwezi kubali. Na hii with this century, the time now we are here, we want to tell them the facts and the truth shall remain what? Truth. Hao vijana Gen Z iko Kenya mzima, na ukifikiria utakuja hapa kutuambia mambo ya Gen Z, mimi nitakuuliza, kwani Gen Z hawako Nyanza, hawako Western, hawako Central, hawako Mombasa, Northeastern? Wacha nikwambie, kuja with agenda. But the only agenda we need from you, we don't want such people that when they go out, they're revealing our secrets to other nations. And the same same people calling us baboons. Now, how can you go there, you explain yourself to a baboon, to somebody called a white monkey, when it baboon? America for Americans, Kenya for Kenyans. The favor you need from those people, this Kenya, nchi yetu iko na constitution. Now that's why it is an independent what? Country. We won't accept that. And I want to tell you the fact. Upende usipende, kuja on Thursday, lakini jipange na ukuje polepole. Usikuje hapa utuletee ujinga wako wa huko juu umefukuzwa huko. Otherwise, thank you.
Unapiga narudia hapa hii panda hata.